Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 Sport, B5 Sport. Sasa nawaletea kilichojiri sasa hivi bwana, ni juu ya mchambuzi na nguli wa swala la habari, masuala ya habari, mwanahabari huyu EDO Kumwembe. EDO Kumwembe bwana kafanya nini? Bwana EDO Kumwembe kavunja ukimya juu ya kumsifia mchezaji anayemwelewa zaidi anaitwa Deborah Fernandez Mavambo kutoka klabu ya Simba. Anakuambia huyu ndo kiungo mwenye kila kitu ambacho yeye anahitaji kama kiungo kuwa nacho, na ndicho kinachomfanya kuwa mchezaji mzuri sana na anavutiwa naye sana. EDO Kumwembe akuishia hapo, pia amemsifia Deborah Mavambo the way anavyocheza, uwezo wake, na ana imani atakaa muda mrefu sana kwenye klabu ya Simba kutokana na aina yake ya mpira anaocheza na timu aliyokuwepo yenyewe ya Simba. Kwa hiyo kwa sasa EDO Kumwembe hakuna kiungo anayemwelewa kama huyu Deborah Fernandez Mavambo. Una maoni gani? Yeye anadai ni mtu na nusu na mchezaji anaipa Simba balance na nguvu ya kutosha, na anaipa Simba uwezo wa sasa hivi pale katikati panaeleweka nini kinafanyika tofauti na misimu ya nyuma ya hivi karibuni ilivyopita. Unamuona mkongwe EDO Kumwembe juu ya mchezaji huyo Deborah Fernandez, maana kamfuatilia yeye ndo kaona kavutiwa naye kwenye usajili wa Simba, huyo ndo kavutiwa naye sana. Una maoni gani juu ya EDO Kumwembe? Jamaa, unaona ni kweli jamaa anastahili hizo sifa Deborah Fernandez au bado anahitaji time ya kumuona kwenye mechi mbalimbali ngumu zaidi ili tujue uwezo wake asilia upoje? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Uwe na siku njema. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 Sport, B5 Sport. Sasa nawaletea kilichojiri sasa hivi bwana, ni juu ya mchambuzi na nguli wa swala la habari, masuala ya habari, mwanahabari huyu EDO Kumwembe. EDO Kumwembe bwana kafanya nini? Bwana EDO Kumwembe kavunja ukimya juu ya kumsifia mchezaji anayemwelewa zaidi anaitwa Deborah Fernandez Mavambo kutoka klabu ya Simba. Anakuambia huyu ndo kiungo mwenye kila kitu ambacho yeye anahitaji kama kiungo kuwa nacho, na ndicho kinachomfanya kuwa mchezaji mzuri sana na anavutiwa naye sana. EDO Kumwembe akuishia hapo, pia amemsifia Deborah Mavambo the way anavyocheza, uwezo wake, na ana imani atakaa muda mrefu sana kwenye klabu ya Simba kutokana na aina yake ya mpira anaocheza na timu aliyokuwepo yenyewe ya Simba. Kwa hiyo kwa sasa EDO Kumwembe hakuna kiungo anayemwelewa kama huyu Deborah Fernandez Mavambo. Una maoni gani? Yeye anadai ni mtu na nusu na mchezaji anaipa Simba balance na nguvu ya kutosha, na anaipa Simba uwezo wa sasa hivi pale katikati panaeleweka nini kinafanyika tofauti na misimu ya nyuma ya hivi karibuni ilivyopita. Unamuona mkongwe EDO Kumwembe juu ya mchezaji huyo Deborah Fernandez, maana kamfuatilia yeye ndo kaona kavutiwa naye kwenye usajili wa Simba, huyo ndo kavutiwa naye sana. Una maoni gani juu ya EDO Kumwembe? Jamaa, unaona ni kweli jamaa anastahili hizo sifa Deborah Fernandez au bado anahitaji time ya kumuona kwenye mechi mbalimbali ngumu zaidi ili tujue uwezo wake asilia upoje? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Uwe na siku njema.